Step za kufanya kutumia social media na social media promotion kuexpand fan base yako kama msanii. Step 1 umeshaifanya, unatumia social media daily, unatumia social media mara kwa mara. Sasa step 2 unachotakiwa kufanya, anza kuhighlight sehemu ambazo unataka kuexpand fan base yako. Inaweza ikawa ni mikoani, inaweza ikawa ni nje ya nchi, inaweza ikawa ni nchi za mbali, lakini you have to know wapi unataka kuexpand fan base yako and write it down. Step 3, unatumia promotion kutengeneza online event, eh? Labda ni teaser za nyimbo zako, teaser za kazi yako, inaweza kuwa unaigiza, unaweza kuwa unachora, tengeneza teaser video ambazo zinaonyesha kazi yako. Kisha step inayofuata una promote zile kazi yako kutumia Instagram and Facebook and Twitter sponsored kwenda kwenye yale maeneo unakotaka kuexpand fan base yako. Promote kazi zako, teaser zako na kadhalika katika yale maeneo ambako unataka kazi zako zionekane. Umeona? Ukisha promote maeneo yale pale, uliambiwa biashara ni investment. The step inayofuata, you have to tour there. Tour ni muhimu sana kwa msanii yeyote, awe ni mchoraji, mwimbaji, mwigizaji, lazima ufanye tour. So tour yale maeneo, iwe ni mkoani Arusha, Mbeya, tour yale maeneo, iwe ni Kenya, Nigeria, South Africa, inategemea unataka kujiexpand wapi. So you tour yale maeneo. Ukitour katika yale maeneo, una make inaitwaga digital assumption, digital assumptions au expressions au perception. Sawa? So you be like, mnajuaga kutengeneza ile perception wasanii. You be like, "Yo yo, what's up, what's up, what it do, what time it is, you know, Dukahuru is here banging with the Nigerian people," sijui nini nini. Make that assumption, make that perception that you are in Nigeria. You understand? Onyesha perception uko Nigeria, alafu step inayofuata, you have to connect with promoters, DJs, event planners na wale wa yale maeneo. Na kumbuka pale hauna fan base yoyote. Kwa hiyo what you need to do is you have to lower your standard ukiwa pale. Have to talk to those people politely. "Hi, my name is Dukahuru. I'm a rap artist, natoka Tanzania. I have some of my work, you can check me here. So please, please, if you can link me up some any concert and anything, I'll be up." So nini nini, just be like that. Umeona? Na summarize tena step, unatumia mitandao ya kijamii mara kwa mara, that's stage 1. Stage 2, ukishajua yale maeneo unataka kuexpand fan base yako. Stage 3, anza kupromote kazi zake kule. Tumia sponsored ads kupromote kazi katika yale maeneo, hiyo ni mkoani, nje ya nchi na kadhalika. Ukisha promote, stage inayofuata ni wewe unabidi utue. Tour, nenda hiyo sehemu, fanya tour. Ukifika hiyo sehemu, tengeneza social media perception. Social media perception, take a selfie, take a picture that I'm there, say some good word about hiyo sehemu, Nigeria, Kenya, Arusha, sifia anything about it. Hiyo ni perception. Stage inayofuata, talk to promoters, DJs, event planners, watu wa pale, introduce yourself, ask for their contact directly. Usimfuate DM, naomba contact, no, ask for them directly. "Mambo vipi, this is me Dukahuru, can you give me your contact?" Na vitu kama hizo. Stage inayofuata, hudhuria event za pale, labda kuna concert, labda kuna music festival, be there and take another selfie, tengeneza perception nyingine. "Yo, here with music festivals in Nigeria and I have Burna Boy here." Alafu kiposti ile posti, tag yale maeneo uliopo, kama ni location, labda ni sehemu ya ni concert, labda ni ukumbi, utagi ule ukumbi, wanao perform watagi ule wanao perform na kadhalika. Washabiki wale watu lazima watatake interest, who is this guy and all like that. Ukishafanya yale hayo mambo hayo, endelea kupush kazi zako katika yale maeneo, and I tell you, in no time tayari utakuwa umeshaanza kuwa unaanza kujulikana katika yale maeneo. It's complicated, but I hope you can try. So if you like this, follow for more tips. I am Dukahuru. Ciao.